Ukizungumzia lebo ya WCB Wasafi, ndiyo record label kubwa hapa nchini Tanzania. Imeshatoa wasanii wengi wakubwa na ambao wanafanya vizuri, tukianza na msanii wa kwanza Harmonize ambaye anafanya vizuri na moja kati ya wasanii ambao wana mafanikio ya kutosha, na yeye mwenyewe sasa hivi anamiliki lebo yake ya Konde Gang ambayo ni kubwa na ina msanii ambaye anaitwa Ibra. Lakini pia kuna Rayvanny anafanya vizuri, kuna Mbosso, kuna Lava Lava, kuna Queen Darleen na wiki iliyopita walimtambulisha Zuchu. Mbali tu ya lebo hiyo imekuwa kubwa na kutengeneza mkwanja wa kutosha. Sasa hivi Diamond pia anamiliki Wasafi TV, ana Wasafi Radio, ana kampuni ya Zoom Production, ana vitengo vya kutosha. Na siku ya jana tumeona amenunua hoteli maeneo ya Mikocheni, japo hajaweka pesa kiasi gani ambacho ametumia kununua hoteli hiyo, ila mjue kwamba Diamond anamiliki hoteli Mikocheni. Sasa leo tarehe 28 ya mwezi wa 4, Diamond ametoka kulipa kodi TRA, Mamlaka ya Mapato Tanzania, na kwenye makaratasi hapo kama unavyoona amelipa kiasi cha shilingi milioni 54 za Kitanzania kama kodi ya Wasafi. WCB inalipa kodi ya shilingi milioni 54 za Kitanzania. Diamond anajivunia kuwa mlipa kodi na sio mkwepaji kodi, na anasema kwamba tukilipa kodi Tanzania itakuwa. Hongera sana kwa Diamond, na inaonyesha kwamba amekuwa mkubwa kiasi gani anaweza kulipa kodi kiasi cha shilingi milioni 54, sio poa.